Serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 210 katika mradi mkubwa wa umeme unaojengwa katika mkoa wa Njombe katika mji wa Makambako hadi Songea, ambapo utakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi 22,000 sawa na vijiji 120 katika mikoa ya Njombe na Ruvuma. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani wakati wa ziara yake ya siku 3 katika mkoa wa Ruvuma.
Miradi hii yote miwili inagharimu shilingi bilioni 210. Bilioni 104 ni kwa ajili ya kusambaza umeme katika wilaya zote za mikoa miwili, na maana ya kuanzia Ludewa, Njombe, Makete, Wanging'ombe mpaka na Njombe yenyewe. Lakini katika mkoa wa Songea ni wilaya ya Peramiho, wilaya ya Namtumbo, Mbinga mpaka Nyasa, wilaya zake zote. Mheshimiwa Rais ndio ametoa fedha hizi kwa kushirikiana na wahisani wengine. Haikuwa kazi ndogo, na tunashukuru serikali haijachelewesha malipo ya wakandarasi wala msimamizi. Malipo yametolewa kwa wakati, na ndio maana tunataka mradi pia ukamilike kwa wakati.
Kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Songea ambaye alikuwa anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Ruvuma Pololet Mgema, amewataka wawekezaji ndani na nje ya nchi kuja mkoani Ruvuma kuwekeza mara baada ya mradi huo utakapokamilika.
Tunayo ardhi ya kutosha, tunayo mito mingi. Kwa hiyo yeyote anayetaka kuja kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao, mkoa wa Ruvuma ndio mahali sahihi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru. Tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu. Tumeona ni kama wametupendelea katika miradi hii yote mikubwa ambayo imegharimu mabilioni ya fedha.
Mradi huo wa umeme unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2018 mwakani, utakuwa mkombozi kwa wananchi wa mikoa hiyo miwili. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.